Anyway, vipi? Dadako yupo?
Kwani umekuja kumuuliza shemeji au umekuja kumuuliza dada?
Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo.
Salim, kwema, mbona tunafuatana fuatana mitaani saa hizi asubuhi yote?
Hey, yaani umeshajua kwamba hakuna ukwema na wala sio kwema, na unaniuliza mimi kwema, unataka nikujibu nini?
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Ah, hujanielewa. Unataka nikueleweshe hivi Gumbwa, eh? We ni wakwenda pale ofisini na kuchukua pesa na kuondoka na kuacha kazi za watu?
Ndugu yangu, nimechukua ile 50,000 kwa sababu kuna matatizo yangu. Unajua, nimeondoka pale ofisini kwa sababu ya matatizo kidogo kumtaani. Na ndio maana nikachukua ile 50,000.
Kwa hiyo we 50,000 unaiona ndogo Gumbwa? 50,000 ni kubwa. 50,000 mtu analipa kodi, analala na familia yake, wewe unaiona ndogo? Na ndio maana umeenda pale ofisini umeichukua kuja kutatua matatizo yako. Pale ofisini nani akatatue?
Ndugu yangu Salim, nimechukua ile pesa kwa sababu ya kusolve matatizo yangu ya kifamilia nyumbani. Sasa ningebaki ofisini pale nafanya nini ndugu yangu? Na ndio maana nimerudi huku nyumbani.
Nisikilize wewe Gumbo, sawa? Unachotakiwa kufanya wewe ni kwenda pale ofisini na kumalizia kazi za watu basi.
Okay. Fanya aishi, tumepushe shetani.
Hivi wewe unajielewa kweli wewe?
Unanizalisha kwa sababu 50,000 tu. Ha? Tena mtaani kwangu najua. Sasa
Nakuzalilisha eh? Mimi nakuzalilisha wewe? Eh? Au unataka nikusanye watu waje hapa watengeneze kilinge ili nikuzalilishe vizuri?
Salim, uko sawa. Una matatizo ya kisaikolojia. Unatakiwa umuone daktari. Hebu acha nimwepushe shetani.
Gumbwa. Wewe. Webishwa. Wewe unijui mimi.
Huyu bwana nimemkuta.
Shemeji ametoka. Kwani kazini hayupo?
Nyumbani hapa hayupo.
Yaani hapa katoka toka asubuhi na hajarudi mpaka sasa hivi. Sisi hapo tunajua yupo huko kazini.
Huyu jamaa usijana na matatizo gani? Yaani anazurura sana. Kazini kote kule kote nimekaa kuangalia kwenye vijiwe vyetu vingine vina washikaji sijamuona. Nikajua yuko nyumbani. Mbona sasa tunaenda kufeli? Huyu mwamba sasa anataka kunifelisha kibiashara. Anyway, vipi? Dadako yuko?
Kwani umekuja kumuuliza shemeji au umekuja kumuuliza dada?
Si unajua naye ni shemeji yangu, lazima nijue hali yake nikija kama hivi nyumbani. Sio kwa ubaya, kusalimiana ni vizuri. Mbona unakuwa kama mkinzani sana katoto? Eh?
Hayupo.
Watu wafupi bwana. Anyway, sio kila anayechuchumaa anajisaidia.
Tasema yeye mrefu.
Salama, karibu.
Asante. Mbona umepoa leo? Kuna shida gani?
Hamna, sio unajua ni kali.
Naliona, lakini at least wewe mwenzangu unapakukaa. Sina mengi mwenzako. Mme wako Gumbwa?
Gumbwa tena.
Hey, huyo huyo Gumbwa wako. Nimemuona juzi kati hapo na dada yule Sakina, kama unamkumbuka. Dada nasikia gani habari za chini chini sasa, nasikia dada ni mgonjwa. Ni hana monga mawigi mama. Mavyakula na mbebea. Masoda, yani kila muda ni purukushani tu barabara. Sema nikasema kwa nikamwambia udugu wangu ana kazi za kuja kuchukua hela tu kwako hapa. Enda kumwonga Sakina huyo.
Najua kabisa mama tu unapambana, jua lako mvua yako. Nikasema kuleka hapa nashindwa.
Umemaliza?
Udugu yamekuwa hayo tena.
Nakuuliza umemaliza? Naomba utoke kwenye biashara.
Ila
Naomba uondoke.
sawa, lakini mimi sijaja kwa ubaya ndugu yangu.
Bana nenda. Sio Gumbo ana nini jamani? Ni mwanaume wa design gani?
Shenzi ushenzi tu, ujinga ujinga. Kufanya kazi na watu ambao hawana nidhamu, washenzi wajinga wajinga.
Shem, vipi tena? Mbona umekuja unafoka, unalalamika, shida nini?
Si huyu mshenzi mmoja Gumbwa huyu. Huyu Gumbwa ndo nayemzungumzia hapa.
Ehe, haya huyo Gumbo akafanyaje?
Yaani Gumbwa kaenda ofisini kachukua pesa 50,000 kwenda kutatua matatizo yake. Kwa hiyo ile ofisi pale ipo kwa sababu ya kutatua matatizo yake binafsi. Mbona si wengine tuna matatizo?
Sasa na yeye Gumbo, kwa nini asingekusubiri ufike ofisini? Na kingine shemeji, wewe usijue baba matatizo yake. Yeye binadamu, msamehe.
Hakuna cha matatizo ya haraka. Ile ni ofisi. Na kama ile ni ofisi inaendeshwa ina utaratibu wake. Kuna utaratibu wa kuchukua pesa. Hivi kila mtu akiwa na shida aende pale ofisini akachukue pesa, ile ofisi itasimama? Ile ofisi itasimama pale? Sasa ukisema kwamba ni muache labda na matatizo yake, huyu Gumbwa analeta mazoea. Anataka kuleta mazoea na mimi. Na haya ni matatizo ya kuajiri watu ambao elimu yao iko chini. Haya ndio matatizo. Yule angekuwa na D2 kidogo angalau tungeelewana. Sasa yule Gumbwa mimi naenda kumnyosha. Si anijui vizuri Salim? Nataka nimnyoshe kweli kweli. Yule anijui vizuri Salim. Nitamfurahisha.
Sasa na naye huyu Gumbo kashatoka kumsubiri mwenzake huko ofisini.
Najiuliza kosa langu lilikuwa nini hasa? Nilipenda kwa dhati bila masharti wala hila, lakini kwako mimi nilikuwa wa kupita tu njiani.
Sara,
Kwa
nimeshtuka kidogo kuona simu yako na kuniambia kwamba ni wai. Naelewa siku mbili hizi hatupo kwenye maelewano. Sasa nimeitikia wito.
Kobelo, nimekuita hapa nina jambo zito sana la kukwambia. Sio habari nzuri sana, ila ni bora nikwambie sasa hivi.
Sara, kwa nini sasa sio nzuri? Na kwa nini zisiwe nzuri?
Kobelo, nimepima na kutafakari sana. Mimi na wewe hatuwezi kuwa kwenye mahusiano. Nitaendelea kukusumbua na kukuumiza tu. Kwa ni bora nikwambie sasa hivi.
Sara, unachokiongea nimekisikia mimi vizuri, au labda nipo kwenye ndoto nzito sana? Kwa nini uongee maneno haya? Na kwa nini uchukue uamuzi huu? Unaona maamuzi sahihi sana kwako? Hapana, hapana. Sara, nakupenda sana. Mwenye hilo nadhani unanielewa. Sara ni mwanamke mmoja ambaye kiukweli najinyima sana kwa ajili yako. Shida nini? Shida sina hela. Hapana, siwezi, siwezi. Bora unipende hata kwa kuniongopea, sio ukweli ambao umeniambia huo. Kiufupi siwezi, si sana, siwezi.
Sala, Sala. Sala.
Mama Gumbwa. Mama watoto, Mama Gumbwa, mama la mama. Ah, mke wangu, unajua umependeza sana leo. Yaani huwezi amini. Ninavyokuangalia sura kako kama kwa kateketeke. Kama jua la asubuhi, yani umependeza mno yani.
Mume wangu, mbona umechangamka hivyo? Kuna nini leo?
Kumbe na mimi kibonge la mwanamke mzuri. Cheki. Acheche. Anakuja.
Hebu mume wangu sema kilichokuleta bana, ushaanza kunichekesha hapa.
Ah. Si yeye siku mbili tu. Genge limenawili hivi mke wangu. Wewe kichwa sana mke wangu. Wewe miaka 100. Yaani wewe kichwa eti mishingo. Ah ah. Wewe shingo mimi kichwa mke wangu.
Mbona anasaidia mume wangu?
Pamejaa kweli kweli yani. Sasa mke wangu, lakini ukiachana yote, unajua kuna tatizo ambalo tunalo sisi pale ofisini. Kuna fundi mwenzetu amepata ajali. Sasa shock up imemdondokea kwenye taya. Yaani imevunja kabisa hapa taya. Sasa wamenipigia leo simu kwamba unahitaji mchango kule. Sasa kucheki mfukoni, mume wako sina hata shilingi 10. Nikasema cha kufanya niende kwa mama na mama atuazime shilingi 20,000 ili niweze kuchangia na mimi kama wenzangu. Unajua pale ofisini petu pale lazima kila mmoja achangie. Unajua mambo ya gereji tena. Mimi nichangie 20,000 na wenzangu akichangia 20,000 tunaenda kumkabidhi pale mke wake.
Yaani mume wangu, hapa nina 100,000 tu. Na hiyo 100,000 kesho naenda kujumua viazi.
Sasa mke wangu, katika hiyo 100,000 ukatoa shilingi 20,000, unapungukiwa kitu gani? Alafu 20,000 yako mimi nakulipa baadaye.
Lakini mume wangu, unajua hiyo ndo hela ya kula, ndo hela ya ada, ndo kila kitu. Sio nikakupa hapa afu ushindwe kurudisha, tutaelewana.
Hii hela sio kwa ya majungu. Yaani mke wangu atoa hela kwa moyo safi kabisa. Unaona kama utapungukiwa. Yule ni mgonjwa, elewa, ni shida. Leo zamu yake yeye, kesho zamu yangu mimi. Nani anataka kuchangia wewe? Eh? Kazi zetu tunafanya zile ni za hatari mke wangu.
Sijamaanisha hivyo mume wangu. Nimekuomba tu ukichukua uirejeshe.
Kwa hiyo sasa unataka uniambie kama mimi nakutapeli hela yako mke wangu, si ndio? Yaani ukizungumza hivyo na maana kabisa unataka kuniambia mimi nakutapeli hela yako.
Basi sijasema hivyo.
Ah. Yaani mimi hela, yani hela kwa zima hela kidogo tu mtu bado hela ndo mambo ambayo mimi yani kwa zima mke wangu hela mimi sipendagi hivi hivi. Yaani mambo mengine kama haya.
Pesa hii hapa. Lakini naomba jioni unirejeshee hiyo pesa.
Safi. Lakini sio kusema majioni nakuletea. Jioni lazima mimi nikuletee. Sasa ukaanza kusema kwamba si jioni masharti mengi, pesa itakuwa na masharti, pesa inaenda kwa mgonjwa kumbuka. Sio kaanza kuleta masharti mengi mke wangu, kama vile kama naenda kufanya kitu cha kibaya, yaani kitu ambacho hakina maana.
Basi, basi jamani yaishe.
Ah. Hii hela za majungu mimi basi chukua hela yako tu kama vipi. Naona hela yenyewe umetoa kwanza hujapenda, chukua hela yako.
Basi mume wangu.
Eh?
Nisamee basi, yameisha.
Ah, chukua hela yako bana, chukua.
Mume wangu nimesema yaishe.
Ah, kama
Kwa unataka kunizalilisha mbele za watu hivi jamani.
hela za majungu hizo ndio basi ndio hivi hivi.
Nikiwa na maswali yasiyo na majibu, ukachagua furaha yako juu ya hisia zangu. Nilijitoa sana mpaka nikajisahau. Leo nabaki kivuli cha yule niliyekuwa zamani. Wanasema mapenzi ni furaha na amani, lakini kwangu imekuwa machozi na majeraha moyoni.
Kobelo,
Nimechoka kupigania nafasi isiyo yangu.
bado uko hapa? Unajua nini Kobelo? Kwenye mapenzi unaweza ukanipenda mimi, alafu kumbe mimi nampenda mtu mwingine. Na wewe unaweza ukaning'ang'ania sana mimi, kumbe kuna mtu anakupenda. Kobelo, mapenzi ni hisia. Sasa unawezaje kuwa na mtu hauna hisia naye? Kobelo, tafuta mtu ambaye ana hisia na wewe. Pole sana.
Mapenzi, ulikuja kwa nia ya kunichezea moyo wangu, ulikuja kwa nia ya kuniumiza moyo wangu. Shida sio mapenzi tu, shida Sara, nimekuzoea. Maneno yako umenishtua kwa muda mfupi sana. Siwezi kusurvive tofauti wewe ukiwa haupo. Sara, nakuhitaji Sara, bado mimi nakuhitaji Sara. Ya mara mbili mamangu, kwa vile nakuhitaji, nakupenda. Shida nini zangu? Sara, unajua kweli kwa umekuja kwangu kwa nia ya kuumiza moyo wangu.
Nikupe maji. Pole.
Sara, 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 Sara.
Zena kipenzi.
Ndiyo.
Unajua nimekupa zawadi lakini hujasema asante. Sasa najiuliza imekufaa au mbaya, niangalie nyingine.
Nimeipenda. Sasa tena
Kweli baby, nafurahi sana kama umeipenda zawadi yangu.
Cool.
Unajua hakuna kitu kizuri kama kufanya kitu ambacho mpenzi wangu anakipenda. Yaani mimi napenda mpenzi wangu apende kitu changu. Unajua nilikisia tu kuletea zawadi bado uipende kipenzi.
Mimi naogopa mkeo. Na mkeo ulisema mkali afu na mazingira tuliyokaa. Akipita hapa, si nataka mwanzo anifanyie supu.
Ah, Zena, mbona nikata? Yaani wewe unakumwogopa mke wangu? Nikwambie kitu. Waswahili wanasema kwamba ukitaka kula na kipofu usimshike mkono. Wewe mwache tu. Wewe kula manyama.
Baba nipoze mwanzo nikigwe.
Hapana, hawezi kukupiga. Unachotakiwa ufanye, kaa karibu naye zaidi, ili yeye aamini kwamba adui yake ni wa mbali, kumbe adui yake ni wewe wa karibu kabisa.
Nalo neno.
Unajua una karangi ka dhahabu.
Yule mwenzio broila wako umemwacha nyumbani.
Eh? Sijali jamani, cha wivu.
Katoto, ukweli nikikutizamaga hivi, aise, naona uzuri wako.
Niambie.
Ujue wewe ni mzuri sana, na sio uzuri tu, yani wewe una vitu vyangu.
Muongo.
Kwani unasema muongo?
Si umemwona dadangu kwani usingenioa mimi wa kwanza.
Kumbe hilo tu.
Mm.
Sasa umeona kwa zile heka heka zako, zile mbilinge mbilinge zako, zile fujo zile, miwe nakujengea.
Mhm. Mm.
Tunatafuta sehemu tunakaa mimi na wewe wawili tu.
Kweli?
Amini ninachokwambia.
Au unanijaza tu.
Nishai kukuongopeaga. Ruta, karibu.
Samahani.
Karibu.
Kobero. We Kobero. Kobero. Sasa ni tabia gani unatupita ndugu zako bila hata kutusalimia? Yaani umeinamisha shingo kama umepoteza kitu cha thamani. Ha? Huyu nini shida?
Siku ya leo ni ya mkosi sana kwangu. Kiujumla hata sitamani. Yaani niko vibaya sana. Gumbwa mimi Sala ameniacha.
Kudadadeki warai. Yaani hii dunia tutakufa huku tunajiona. Mimi nilijua unazungumza kitu cha maana au kitu cha maana kimekuumiza. Mapenzi. Ah. Kobero, hebu acha wenda wazimu huo basi. Siku hizi ukiachwa, nenda hata buchani kanunue kilo ya nyama, kula jipongeze. Wewe unawezaje kulilia ulikotoka na ndugu yangu? Hebu acha upuuzi basi.
Gumbo, unajua mapenzi wewe? Gumbo, ushai kupenda kweli wewe? Gumbo, haijawahi kukutokea. Siku ikija kukutokea ndo utajua kati ya mapenzi na vidonda vipi vinauma sana.
Kushne babuji. Ikajeu, mapenzi yanauma. Hivi unakufahamu kidonda wewe? Usombe ukapata uparanta mbwa wewe. Utajikuna mpaka moyo. Ha! Watu kawa wana akili timamu.
Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila
Aha, nilitaka kusahau kitu. Ruta, hivi ni kwa nini siku ile ulifungua mlango ukaangalia na ukusema chochote ukaondoka?
Ndugu yangu Salim, hamna kitu kibaya kama kukatwa stimu. Na nilivyoingia pale, nikaona ndugu yangu umezama kwenye penzi zito na shemeji yako man. Kwao nikaona sina budi kurudishia mlango ili uendelee kuenjoy. Samani kwa hilo man. Lakini una moyo man, hai ndani kwako nyumba moja alafu sebleni una hatari ujue man. Ha? Ela mtoto yule mashallah man, unafaidi sana man. Salim.
Ujue Ruta, si ni watoto wa kiume ama sisi ni wanaume, na mimi na wewe ni familia eh? Tuna ujamaa, ni family, ni friend mimi na wewe. Lakini ukitoa hayo, sisi ni wanaume na sifa kubwa ya mwanaume ni kuwa na haka hapa eh? Na mimi nayasema haya nikiwa na maana moja. Umeona kwenye zile asilimia zetu zile asilimia zetu, hem tuangalie, tizama we namna ya kuzichakata ili kwako zizidi. Na ujue kwa nini mimi nafanya yote haya. Nayafanya ni kwa sababu naomba unitunzie siri. Si watoto wa kiume bwana eh? Ruta, familia. Wewe.
Karibu shemeji yangu.
Asante.
Wifi anaendeleaje lakini? Sijamuona kitambo.
Mzima?
Ndiyo.
Anakusalimia sana.
Tamsalimia kwa kweli, nimemiss sana.
Sijui mwenzangu.
Sisi tuko poa kabisa, nashukuru Mungu.
Kwa kweli Mungu ni mwema kabisa.
Ndiyo. Karibu mume wangu.
Kuna mazungumzo gani yanayoendelea kati yako wewe na huyu mtu?
Lakini mume wangu, kuna kitu gani kibaya ulichokikuta hapa?
Nakuuliza kwa mara nyingine, kuna kikao gani kinachoendelea kati yako wewe na huyu?
Mume wangu ni mteja huyu. Kuna tatizo gani kwani?
Huyu mteja huyu. Yaani mteja ameegemea banda, mteja ameegemea banda kwamba maongezi muda mrefu haya. Mteja gani huyu? Ha? Kuna mteja hapa? Ha?
Mume wangu, unaleta mambo ya wivu hadi kwenye biashara.
Unazungumza nini? Wivu? Wivu? Yaani mtu amekuja hapa anazungumza na amekaa ameegemea tumbo lake, ameegemesha kwenye kibanda chetu. Unasema mimi na wivu? Hata kama sioni, lakini hii picha inajionyesha kabisa kwamba huyu wewe kuna mazungumzo gani kati yako na mke wangu?
Salama.
Ah, aka kamchezo. Mnanichezea kamchezo. Sasa na mimi kamchezo na vifahamu hivi vimichezo vizuri kabisa.
Sasa mume wangu, hiyo tabia gani ya kunifukuzia wateja?
Yaani umelifanya hili banda kuwa bango la wanyang'anyi. Eh? Yaani unauza bidhaa na wewe pia unajiuza kama bidhaa.
Sikia mume wangu, sikiliza nikwambie, mbona unafanya mambo ya ajabu lakini unataka tuzalilishane? Kwa nini lakini?
Kukudhalilisha? Wewe mpuuzi kweli wewe. Sasa nisikilize. Kama unajifanya chizi mimi ndio taira. Sasa ninachokifanya katika biashara yako hii, vyote vitu vilivyomo hapa, vitu vyote vilivyopo hapa na vipanganyo panganyo ovyo ovyo, maana unifahamu vizuri wewe kwanza kuonyesha.
Mume wangu. Sasa
Ili kwanza wewe niache.
unaenda wapi jamani?
Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipohitaji mwongozo.
Kobelo, katika maisha mapenzi yanaendeshwa na hisia, na siku zote huwezi kumlazimisha ndege aishi kwenye maji, si ndio?
Kwani siku zote mimi nilikuwa ni nani kwako?
Ukweli ni kwamba siku zote nilizowahi kuwa na wewe sikuwahi kuhisi kama nina mwanaume pembeni yangu,
Kwa hiyo kipindi chote ulikuwa unaniactia kwa kuniigizia kama unanipenda, kumbe unipendi.
na ndio maana sitaki tena kuendelea kuigiza. Nimeamua kukuacha uende.
Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipohitaji mwongozo. Lakini kwako nilikuwa kama si kitu, mapenzi yangu kwako yakawa kama mzigo tu. Usiku nalala na machozi kimya kimya, najiuliza kosa langu lilikuwa nini hasa. Nilipenda kwa dhati bila masharti wala hila, lakini kwako mimi nilikuwa wa kupita tu njiani. Kwa nini unapenda asiyekupenda? Moyo wangu unaumia, hakuna anayejali tena. Nimechoka kudharaulika kwa jina la mapenzi. Naomba Mungu anipe nguvu niachane
Shem, vipi? Yaani umekaa muda mrefu, unafikiria nini? Hmm? Yaani kwa nini uwe uviweke vitu vingi kichwani ambavyo hata havina umuhimu wowote? Sasa vitakupotezea muda tu. Na kingine, Usipende kumwamini kila mtu.
Sasa hapo kwenye kumwamini kila mtu, ukisema nisiwe na muamini kila mtu, manake hata mke wangu mimi sipaswi kumwamini, kwa sababu mke wangu mimi ananifanyia vitu ambavyo mtu baki hawezi kunifanyia. Matukio anayonifanyia mke wangu mimi hata sijui unanielewa.
Nakuelewa vizuri. Yaani nakuelewa vizuri kuliko watu wanavyojielewa. That's why nakwambia, yaani usipende kuviweka vitu vingi sana kichwani ambavyo havina umuhimu. Na kingine cha kuzingatia kikubwa, usimwamini kila mtu. Mtu mwingine anakuja usoni kwa wema, lakini moyoni mwake hana huo wema. Kwa hiyo ndio la kuzingatia. Lakini kusema ukae, ufikirie, ukose raha, usifanye kazi, usile, usilale vizuri, haitofanya kazi. Sio solution hiyo.
Ndio maana nasema we ni mfariji wangu mimi, yaani wewe ni mchumba wangu mimi, mchumba wangu mzuri mzuri, katoto. Napata faraja nikisikia maneno yako kama haya, na fariji
Ha.
katoto.
Salim, afadhali tumeonana ndugu yangu. Yaani kiukweli hali yangu tia maji. Yaani sielewi niende kaskazini au kusini. Hali yangu mbaya sana. Na isitoshe naona kabisa familia yangu inaendelea kudondoka kwa mimi kukosa maarifa. Naomba unisaidie nirudi kazini ndugu yangu. Yaani hali yangu ni mbaya sana.
I see. Kumbwa. Yaani ujue mimi nikikutizama hivi nakosa kabisa maneno ya kuzungumza. Hivi Gumbwa, wewe umekumbwa na nini labda? Eh? Yaani ujue kwenye maisha yangu mimi adui namba moja ni mtu anayemtesa mwanamke.
Sijakuelewa. Kwani mwanamke gani ambaye mimi namtesa?
Kwani mimi hapa nazungumzia mwanamke gani? Mimi hapa nayemzungumzia ni mke wako wewe. Mwanamke wako wewe.
Salim, mimi mbona mke wangu simtesi, tupo naye tunaishi tu sawa.
Wewe si ndio umeenda jana gengeni pale ukachukua msingi wote, kakupatia pesa na ukaenda kulewa, au sio wewe? Ah, sio wewe.
Tuachane tuna mambo ya nyumbani kwanza Salim. Lakini naomba unisaidie kwanza kuonyeshwa kazi kwa sababu wewe mwenyewe unajua mimi ni mtu wa kazi. Na ukinipaga kazi yako huwa natenda vizuri kabisa. Naomba unisaidie nirudishe kazini kwanza. Alafu mambo ya familia mimi nitajirekebisha, yale matatizo madogo madogo tu Salim.
Na unasema matatizo madogo madogo. Gumbwa, matatizo madogo pombe. Eh? Pombe matatizo madogo. Umeenda kwa mke wako ukamweleza kwamba kuna shida imetokea pale ofisini, panatakiwa pesa, akakupatia pesa mtoto wa watu, umeenda kulewa. Labda nikuulize, pale ofisini sisi tuna shida gani? Pale ofisini matatizo gani ambayo tunayo sisi? Au kuna tatizo gani pale ofisini limetokea limeshindikana mimi kulisolve nikakwambia wewe ulisolve? Hivi wewe mbona unakuwa hivyo? Kwanza nipishe.
Salim, usifanye hivyo basi. Hebu nisikilize basi na mimi mwanamume mwenzio unajua. Yaani familia yangu Salim, familia yangu itaishi vipi? Sasa kama utanikataa wewe, familia yangu itaishi vipi?
Ujue wewe Gumbwa wewe Gumbwa wewe. Au umebadilika sana. Yaani umebadilika kweli kweli. Sasa unafikiri utashika wapi? Wapi utashika? Kama tayari umeshashika pombe tayari. Unafikiria nini ama unawaza nini?
Bwana wewe.
Salim.
Kobelo, hauna haja ya kung'ang'ania kwenye mti uliokauka. Mimi ni mti niliopoteza matawi, utaanguka nao. Usichokielewa hapo ni nini? Mbona mimi nishakwambia kila kitu?
Hata mti ambao umekauka unaweza kawa kuni na ikawasha moto. Kumbuka, sitoacha kung'ang'ana mpaka nione hatima ya majivu haya yanaitwa mahisia mapenzi, kwa sababu moyo wangu unavuja damu kwa mtu ambaye unampenda na unamwamini sana. Unajua neno mapenzi wewe? Unajua neno inaitwa mtu ukamchagua anampenda? Sara, mimi nakupenda wewe, ni mtu ambaye naamini wewe ni mke wangu. Kwa nini nijipe furaha sehemu ambapo najiongopea? Yaani ni kujipa furaha ambayo ya kujidanganya. Sara, nakupenda, nakupenda.
Kobelo, acha kung'ang'ania kwenye mti uliokauka, utaanguka nao. Mimi ni mti niliopoteza majani, jua linachoma mpaka kwenye mifupa. Kobelo, usichokielewa hapo ni nini? Mbona mimi nishakwambia kila kitu? Sikupendi.
Wanasema mapenzi ni furaha na amani, lakini kwangu imekuwa machozi na majeraha moyoni. Nimechoka kupigania nafasi isiyo yangu. Nimechoka kuwa chaguo la mwisho kwenye maisha yako.
Salim, unajua kuna jambo moja ambalo mimi unanichanganya sana. Mimi ndo mtu wako wa karibu, mimi ndo kama ndugu yako man, na mimi na wewe ndo tunafanya biashara. Sasa inakuwaje man, wateja wanalalamika kuhusu wewe, unawafokea sana wateja man. Wafanya kazi tu haitoshi man, kila mtu anakulalamikia wewe ha? Haitoshi, kila unayekutana naye we kwako zogo. Nisikilize nikwambie ndugu yangu sana, ile ni biashara. Unapoleta mzaha na makuzi kwenye biashara, tutapoteza biashara kabisa. Na kitu ambacho sichokijua, ha? Biashara inahitaji heshima na hekima man, custom care man. Sasa unatumia akili ya aina gani? Shindwa kukuelewa man. Una nini wewe man? Ha?
Hivi kosa langu mimi labda liko wapi? Eh? Mimi nakosea wapi labda? Kwa sababu watu wanafanya makosa, mimi nawakosoa na kuja kuonekana mimi na makosa tena. Eh?
Aya, mimi naongea na wewe kistaarabu, unabwata. Ha? Sasa umekuwa sasa loudspeaker, ni msemaji sasa wa jamii, msemaji wa serikali man. Eh? Unajiona uko sawa? Ona nikwambie ndugu yangu Salim, na ukiona kila mtu anakulalamikia wewe, kila mtu anakusema wewe vibaya, inatakiwa ukae ujitathmini, wapi unakosea na wapi umeteleza. Hii hauko sawa kabisa, na hauko sawa kabisa. Ili ndio likae kichwani kwako. Oya man, unaharibu biashara, na mimi siwezi kuchekea upumbavu kama huu unaoleta.
Hivi we ndugu yangu, ngoja kwanza.
Wewe umekuja nyumbani kwangu hapa kunisimanga? Umekuja nyumbani kwangu hapa kunishambulia na maneno kama hayo, ama umekuja kufanya nini? Mbona sikuelewi?
Salim, tatizo hilo man.
Tuseme na wewe umeshaungana nao sasa. Maneno waliokuambia yamekuingia, umeamini, umekuja.
Jamani, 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 jamani.
Nafahamu vizuri kwamba Sara amekushika pabaya, na mimi hapa ndiye mwenyekiti ya mwisho kabisa.
Gumbwa, wewe unacheza kwenye uwanja ambao mimi nilikuwepo nautumia, kitu ambacho hujui. Tamba kwako, ila usitambe kwa mwenzio, na tumia uwanja kwa umakini sana, kwa kuwa ni uwanja ambao nimetega mabomu makubwa sana.
Na usipoangalia unaweza ukalipuka.
Mabomu kivipi? Unajua ngoma ya watoto huwa haikeshi. Sasa kamwe unatakiwa utambue kwamba jogoo la shamba haliwezi kuwika mjini. Tuachie wenye mji wetu. Ni vyema nyie watoto mkakojoe mkalale.
Sawa, sio kila mluguru mshamba, sio kila mzee ana busara. Kuna wajinga wamezeeka.
Mke wangu, nadhani unanijua mi ubavu chuma, ubavu mwanaume mashine, ila kwa hapa nataka unisaidie kitu kimoja. Hali imebadilika kidogo, kwa upepo kamekaa vibaya. Kuna matumizi yale ambayo sio ya lazima, inabidi tuyapunguze.
Okay. Kama yapi hayo?
Matumizi tu madogo madogo. Je, aka ka upepo si kana kwamba kanakaa. Matumizi yale madogo madogo, kama mafuta ulikuwa unaweka full tanki, kwa hiyo kidogo tunapunguza. Chakula pia kama tulikuwa tuna kidogo, yani ni ka upepo kwa muda mfupi tu.
Sikiliza nikwambie hapo mwanaume, ubavu chuma, ubavu mashine. Kwanza hapo kwenye chakula hapo kwenye chakula. Yaani mimi sijui nikwambieje. Yaani mimi ninachohitaji ni kula vizuri, kulala vizuri na kuzurura. Kuhusu kupunguza vitu kwa upande wangu, labda upande wako wewe upunguze.
Mke wangu, hem jaribu kunielewa. Ujue ukinielewa nadhani tutafika mbali sana.
Salim, naomba unisikilize kwa makini. Ulipoamua kunioa mimi, uliamua kuyabeba majukumu ya wazazi wangu, ukaja ukajitwika wewe. Sasa sikiliza nikwambie, mimi mwenzio sijazoea shida, sijazoea kula kidogo, nimezoea kula vizuri, kulala vizuri na mambo mengineo mengi. Mimi nimeshakwambia kwa upande wangu sina cha kupunguza, labda kuongeza. Kula lazima nile vizuri, kulala lazima nilale pazuri, na gari lazima iwe na mafuta, kwa sababu mimi pia napenda kuzurura na ratiba zangu nyingi sana. Hilo tu naomba ulielewe na uliweke kwenye hiyo akili yako.
Kwani tunapenda kusigana? Mke wangu nimekuambia. Afu hii hali sio kwamba ni kwa Salim peke yake. Mke wangu, hii hali waga inatokea. Kuna muda unachapwa na maisha, eh? Shilingi 50 unaitafuta kwa tochi mama. Mimi nikasema nije niongee na wewe kistaarabu.
Yaani wewe ni mwanaume wa kwanza duniani kuanza kulalamika hali ngumu. Hivi uone wanaume wenzio wanaenda kukaba huko ili wanawake zao waishi vizuri. Unashindwa kwenda kufanya kazi yoyote huko, ukakaba, ukaua, ukafanya nini? Huo ndo wanaume. Mimi nachotaka niishi vizuri. Nenda kakabe, kaue, acha kulalamika lalamika. Hayo ni mambo ya wanawake kulialia. Wewe mwanaume uliokamilika, rijali, unatakiwa ujikaze ukapambane kama wanaume wenzio wanapopambana. Sio unaanza kunililia tuanze kupunguza hizi tupunguze hizi.
Hivi ni lini ambapo sisi tulizungumza tukaelewana? Labda unikumbushe lini tulikaa tukazungumza na tukaelewana, ni lini? Kila nitakapoanzisha mada tunasigana, tunasigana, tutafika kweli mke wangu kwa staili?
Sasa wewe mwanaume, nikuulize tu swali. Ni mwanamke gani ambaye anaweza kukuelewa? Kwanza ushukuru Mungu tu kwa kunipata mimi. Yaani shukuru Mungu tu kwa sababu kwa hilo gubu lako na mdomo wako, sidhani kama kwenye hii dunia kuna mwanamke angekukubali. Yaani mshukuru tu Mungu. Sidhani kwenye hii dunia hii kama kwa huo mdomo wako kuna mwanamke angekukubali. Yaani mimi tu nimeamua kwa sababu mimi naishi na mtu wa kila design. Sasa nikuambie babangu, wewe kakabe, kaue, kafanye nini? Mimi nachohitaji ni kula vizuri na kufanya mambo yangu. Kwangu hakitapungua kitu chochote. Mimi nimemaliza. Kupunguza matumizi kuongeza.
Basi jamani, basi nimeshakuelewa.
Asante sana. Da. Yaani jinsi nilivyokiota ndo hivyo hivyo. Katoto, hakika wewe ni mzuri sana. Kila kona, kila sehemu Mwenyezi Mungu amekupendelea. Hakika amekufanya mfano wa Hawa.
Wewe ni mzuri sana. Sema hata asante kwa Mwenyezi Mungu basi.
Asante.
Unajua uso unakosa nuru katika uso wako. Ulitakiwa tu ufurahi. Unajua ni maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu eh? Kwa sababu ndio aliyekuumba wewe. Nisikize katoto. Jana usiku mimi nimekuota, huwezi amini. Nimeota mimi na wewe tupo faragha. Wawili tu kama makinda ya njiwa. Katoto, Mwenyezi Mungu amenionyesha kabisa wewe ndiye mke wangu. Na mimi nimeamini wewe ndiyo mke mwema kwangu kwa sababu nimeonyeshwa na Mwenyezi Mungu. Huwezi amini katoto.
Yaani wacha kumuota mkeo na yeye kitanda kimoja je kumuota mimi?
Katoto na wewe unamwaza yule. Ah, yule hapana, mimi na yule hatujaoana katoto. Yule achana naye. Unajua mimi na yule pale tunasogeza na siku tu. Siku tu zinasogea mradi tu naishi maisha yake hapo baadaye. Si unajua alikuwa anahifadhi, kwa hiyo mimi namstiri.
Yaani hata haya huoni? Wewe si ni mkeo yule? Eh? Leo hii unamkana mbele yangu kwamba haujamuoa, unakaa naye tu kusukumia siku.
Nisikize katoto. Jambo ambalo naliongea nipo serious. Mimi kweli nilikuota. Na usiweze kubishana na hii ndoto. Unajua hata kabla ya kukuota mimi nilikuwa nakupenda, lakini nilikuwa nasubiri tu ndoto kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu amenionyesha jana jinsi upendo wetu utavyokuwa mkubwa. Na tutakuwa na maendeleo makubwa sana.
Hivi ndio ambacho umekuja hapa kukiongea? Au na kuna kingine?
Nisiwe muongo katoto. Hicho ndicho kilichonileta hapa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema nifike hapa nikuletee maneno haya wewe mwenyewe.
Haya, nashukuru. Nenda. Nenda.
Katoto. Subiri basi katoto.
Nenda.
Katoto.
Nenda.
Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipo.
Sara, moyo wangu sasa una karatasi nyeupe ambapo kila neno nalolitoa kuhusu mimi linaandika herufi za maumivu kwenye moyo wangu. Mpaka sasa hivi bado unatengeneza kidonda kikubwa sana kwenye moyo wangu, na bado sijajua chanzo ni kipi. Bado unatengeneza kidonda kikubwa sana kwenye moyo wangu, na mpaka sasa hivi moyo wa machozi bado unavuja kwa.
Kobelo, historia haijengwi kwa wino wa machozi. Historia inajengwa kwa uhalisia. Mimi na wewe ni reli na barabara, tunatazamana upande mmoja, ila hatuwezi kukutana. Usilazimishe safari isiyokuwa na abiria. We mbona unielewi? Sikutaki.
Sawa, na nimekubali, lakini kitu ambacho natakiwa ukiishi akilini mwako, shida sio mapenzi yangu tu kwako, shida ni mazoea yangu ambayo nimeyatengeneza kwako, na mimi sikutegemea kama yote haya yangeweza kutokea. Sielewi ni kitu gani ambacho kimekubadilisha, lakini kuahidi kitu kimoja, Kobelo atazidi kuvuja moyo wa damu kila siku kwa kulilia wewe.
Shemeji vipi? Gumbwa. Kwema.
Kwema tu.
Bwana nakuomba.
Aha.
Nakuomba kidogo tu nakuomba.
Sawa bosi.
Nakuomba mara moja.
Bosi huyo.
Hivi Gumbwa,
Jana nilikwambia nini na leo umefanya nini?
Sijaelewa bosi.
Sio hujanielewa. Jana nilikwambia nini na leo umefanya nini? Amekuja mteja pale ofisini kaleta gari lake na amekupatia pesa umtengenezee gari lake, umelitengeneza hovyo hovyo, limeenda kumharibikia polini.
Mimi
Kimya bwana wewe. Yaani mteja amekupatia pesa umwekee kifaa kipya, umeenda kuweka kifaa cha zamani na pesa umekula.
yaani kwa jinsi nilivyo mwaminifu mimi bosi, kama kikaragosi cha mchawi Karaba. Kweli naweza kufanya mambo? Hebu angalia hata sura yangu.
Ah, bosi, yaani katika vitu ambavyo naonewa mimi naanza kuonewa. Yaani kwa sababu ya jina tu la pale ofisini pale. Yaani kila mtu ananifahamu, kila mteja akija pale anajua ni Gumbo.
Toa ushenzi hapa. Wewe unajua mimi nazungumzia nini? Mimi nazungumzia biashara yangu. Sio ushenzi wewe unaoleta hapa.
Sasa nisikilize, iko hivi. Pesa yako ya mwisho wa mwezi ilikuwa inatakiwa ingie leo kwenye akaunti yako.
Hayo ndo maneno nataka uyafanye.
Jichekeshe kama nani kaona bwana mpya, jichekeshe. We bingwa kujichekesha. Cheka cheka kama malaya kaona bwana mpya. Iko hivi. Pesa ilikuwa inatakiwa ingie kwenye akaunti yako na kata.
Eh?
Mwe.
Huo unyonyaji huo ukiritimba bosi, hapana. Yaani issue ya pesa bana iingie kwanza afu mimi ndo nikupatie hapo unanidai.
Uniharibie mimi kazi yangu, uniharibie kwa wateja wangu. Unajua ni kiasi gani nimejenga uaminifu kwao. Eti kisa na hivyo una akili kweli wewe? Unajua huyu mteja ni simu ngapi ananipigia? Unajua ananipigia simu ngapi hapa? Pesa ambayo ningekuwekea hapa, ningekulipa mwisho wa mwezi, ni pesa ambayo unaenda kulisolve ili tatizo. Tumeelewana?
Huo unyonyaji kwa sababu mimi sijafanya chochote mimi kwa sababu nimeshika.
Kwenda bana.
Alafu unaangalia mbele ya kuongea maneno bana. Tuna wake zetu sisi huku. Maana tunaonekana wanyonge. Wewe.
Hivi we Salimu, unaona vipi wewe kumiliki mali lukuki ikiwa mimi mkeo najua tu majina ya kampuni lakini hata rangi ya hati yenyewe siifahamu? Unaona ni sawa hivyo?
Mori ni mke wangu. Hizi mali mimi nimezitafuta kwa jasho na damu ili kukutengenezea wewe maisha mazuri. Lakini ghafla umeanza kuwa na kiu ya karatasi kuliko kuwa na kiu ya upendo wenyewe. Alafu mke wangu, haya unayoyatafuta ni mazito, tena mazito sana. Na yakikufika hutoona chochote, bali mbele utaona giza tu.
He? Giza gani hilo unaloliongelea Salimu? Eh? Hebu acha maneno ya mafumbo, acha kunitekenya ubongo. Hivi wewe unajua thamani mwanamke mjane? Kwa hiyo unataka wewe siku ukiondoka mimi nipate shida, si ndio maana yake? Hutaki kuniweka mimi thamani yangu ikaonekana, si ndio?
Tazama akili za wanawake hawa. Kwa hiyo wa kuondoka uwaga ni mwanaume tu. Vipi ukiondoka wewe? Halafu mke wangu, tungeanza basi na mtoto. Eh? Tungeanza na mtoto hapa, tungepata mrithi ambaye ni ana mgawanyiko wa damu kati yangu ya mimi na wewe. Hapa mali zingegawanywa vizuri. Lakini wewe ghafla umeanza kuwaza karatasi badala ya kuanza kuwaza upendo wetu.
Hivi wewe mwanaume unajisikia kweli wewe? Unajisikia unachokiongea? Unajua mimi nimepoteza mambo mangapi tangu kuanza kuishi na wewe hapa? Unajua nimeriski mambo mangapi? Leo hii unaanza kunisimanga kwa sababu ya mtoto. Unahisi mimi ni tasa, si ndio maana yake? Yaani umeanza kunitukana. Unahisi mimi ni tasa. Nimepoteza muda wangu, nimetoa utu wangu kwa ajili yako. Wewe unaona mali ni bora kuliko mimi, si ndio? Basi wewe kaa na hizo mali zako.
Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipohitaji mwongozo. Lakini kwako nilikuwa kama si kitu. Mapenzi yangu kwako yakawa kama mzigo tu. Usiku nalala na machozi kimya.
Katika simu nimeona zinapigwa. Simu yako inapigwa. Wewe simu unajua kupiga. Sijapata kuona. Sasa wewe unajua kabisa mimi mume wa mtu. Lakini muda wote simu za mfululiza, muda wote simu za mfululiza nini?
Gumbwa, mbona umeanza hivyo? Kwani mimi ndo mara ya kwanza kukupigia simu?
Hapana, leo zimezidi kiukweli.
Sasa ukijiona zimezidi babangu unajua kuna jambo. Leo asubuhi nilikuwa najisikia vibaya.
Sasa unataka nikupe pole, si ndio?
Hapana. Na nimeenda kupima kipenzi. Maana mimi mjamzito.
Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipohitaji
Mbona niangalia hivyo?
Unasemaje?
mwongozo.
Nimekwambia Gumbwa, mimi mjamzito. Ambacho hujaelewa hapo ni nini baba?
Wewe. Hii yani umepima vizuri au unajiteteesha mambo ya kijinga? Mimi sitaki upuuzi huo tena. Kama una mada nyingine sitaki.
Leo hii mimi Zena nimeshakuwa na akili tumboni. Leo hii. Hivi mbona maneno ya shombo we baba? Naomba rekebisha kauli zako. Umesikia we Gumbwa?
Hujitambui wewe. Wewe akili huna eh? Eh? Yaani Zena una akili kweli tumboni wewe? Na kuuliza una akili kweli tumboni? Yaani kirahisi rahisi tu unanengeneka eti na mimba yako. Wewe.
Kwa leo mimba imegeuka kuwa upuuzi, Gumbwa kweli?
Zena, badilisha mada.
Naona wewe unijui. Gumbwa, ukitaka haya mambo yasifike kwa mkeo, lea hii mimba baba. Maana yaani wewe nimekuja kuambia mimi tu haya mambo hata mama hayafahamu. Kwa hiyo unataka kunifanyia mimi hivyo Gumbwa?
Sasa sikiliza. Kabla mama yako hajajua, hiyo mimba inatakiwa itolewe.
Luta, mimi hapa nimekuta kwa jambo moja tu.
Ndio nakusikiliza. Jambo lako jambo gani?
Najua siku umetufuma na shemeji. Ila nilichokuita naomba unitunzie siri yangu, usimwambie dada. Si unajua kama mimi najua natembea na dada. Na sijawahi kumwambia shemeji. Kwa hiyo utunze siri yangu na mimi nitunze siri yako.
Kwa hiyo mwenyewe ndo maona point eti utunze siri yangu nitunze siri yako. Najua jambo lako na mimi umejua. Nakusikiliza nikwambie. Hata umwambie shemeji yako kwamba mimi natembea na mke wake, hata kuamini. Unajua wewe ni mpuuzi sana. Hai. Yaani ndani kwa dada yako na mme wako unaenda kushikana shikana na shemeji yako, unafanya mapenzi sebleni kwa dada yako. Una adabu. Yaani wewe aliyekufunda, yaani kungwi amfundile mwali alidoloza. Uliona wapi man? Sasa sikiliza, mimi ujinga wako siwezi, lazima nimwambie dada yako. Na kama hutaki, ni njia moja iliyobaki. Njia iliyobaki na mimi nataka unipe.
Nini?
Oya, Jembe. Vipi? Mbona unatembea kama hali zimekataa kabisa miguu yako? Ehe. Salama kugeuza jiwe la chumvi nini? Si ndio?
Kwani mimi nimekulia chako babangu? Alafu kingine nikukumbushe. Mcheka kilema hajawahi kufa bila kulemaa. Kitu unachotakiwa kujua, hii dunia tunapita, itabaki milele milima kama nyimbo zinavyoimba. Sasa kitu ambacho unatakiwa ukiweke akilini mwako, kuanzia mlevi, mnywa pombe, awe tajiri awe maskini, wote hii dunia tutaiacha na tutafariki. Hata pia mtu ambaye unamcheka leo analilia mapenzi, ipo siku pia atakufa, ataiacha dunia na atamwacha mtu anayemlilia.
Anakonda.
Wewe nikukote mawe nikufongole hapa hapa au mwandazimu wewe? Baba, baba, sinchokoze baba, jishambulie.
Sasa nani tumokotee mawe hapa? Kama sio wewe, nani tumokotee mawe? Unatembea hata uoni mbele. Usio kawahi kona bure ukavunjika shingo hapa.
We Moreen. Moreen.
Jamani, kumekucha.
Iko hivi. Kuna nyaraka zangu zilikuwa pale juu ya kabati. Nimezitafuta tangu alfajiri sijaziona. Sijui umeziona?
We mwanaume, yani naomba leo uniache kabisa. Yani ubongo wangu leo umechanganyikiwa na mambo mengine tofauti. Sio hizo nyaraka zako za kale.
Yale makaratasi ni uhai wa kampuni yetu, mke wangu. Na hayo makundi unayotembea nayo hayo yanakupeleka pabaya.
Unaenda kuiharibu ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe kwa mambo yasiokuwa na maana.
Kwa ndoa ipi mwanaume? Kama unashindwa kutunza haya makaratasi yako ya kale, utaweza kunitunza mimi?
Nakushukuru sana we mwanamke. Nakushukuru kwa kelele zako na nakushukuru kwa maneno yako hayo. Lakini nilitaka nikukumbushe jambo moja tu. Mti ukianza kuoza katika mizizi, hata tawi lake liwe kijani kiasi gani, lazima mti huo utaanguka.
Babu we, usinitishe na maneno yako ya wahenga. Hichi kinaitwa kisiki cha mpingo.
Hivi huyu mwanamke ni sampuli ya wapi lakini?
Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipohitaji mwongozo. Lakini kwako nilikuwa kama si kitu. Mapenzi yangu kwako yakawa kama mzigo tu.
Nimekuja kuchukua thamani ya mabaki ya utu wangu hata kidogo. Najua sasa hivi una hisia na mimi, lakini thamani ya mabaki ya utu wangu, najua unanidharau. Nirejeshe heshima yangu hata kidogo tu, kwa maana naona unaichezea kama mpira wa mchangani.
Heshima haidaiwi Kobelo, inatunzwa. Na kama umeona naichezea, haukupaswi kunikabidhi tangu mwanzo. Mapenzi ya dhati hayahitaji risiti ya madai.
Salim Bey, hivi unavyoniacha mwezi mwili unakuwa baridi. Nimemisi ile penzi lako la moto unaonipaga, na leo usiponipa, kiukweli nitamwambia mkeo, maana nimechoka kuvumilia.
Nisikilize mchumba wangu mzuri mzuri. Ukifanya hicho unachotaka kukifanya utakosea. Kwa upande wako wewe unaweza ukaona iko sawa, lakini ni kama unachukua sumu alafu unaiweka kwenye ndoa yangu. Ndoa yangu unaitia matatani. Ila mimi nikuombe kitu kimoja mchumba wangu. Mimi ni wa kwako na wewe ni wa kwangu. Naomba utulie tu, sawa?
Salim, wewe ndo unayenipa na pia umeuchokoza moto. Sasa utauzima wewe mwenyewe baba. Cheki ninavyokonda kwa sababu ya kulilia njaa ya mahaba. Nimekumisi sana.
Nikuombe kitu kimoja, sawa mchumba wangu mzuri mzuri. Mimi nakuomba niruhusu niende ofisini kwanza. Mimi nikifika ofisini leo, mimi nakupromise leo nitatoka ofisini mapema kwa sababu yako, na nitatenga muda special wa kukutana sehemu mimi na wewe ili tuweze kuuzima huo moto.
Kweli?
Kweli mchumba wangu. Unajua mimi napenda sana wewe unavoniita. Unaniita tofauti na wengine, Salim Bey.
Wow.
Abujubujubu.
Basi sawa.
Chumba wangu mzuri mzuri.
Karibu.
Asante sana. Habari hapa?
Salama za huko utokako.
Salama. Vipi lakini?
Salama. Niambie.
Bwana, nimekuja hapa nahitaji kuonana na ndugu yangu, bosi wangu mkuu, Salim.
Yupo lakini amelala.
Si unamwamsha? Mwambie mtu wako wa karibu, mtu wako wa maana ameshatimba ndani ya mjengo. Alafu kweli hivi katoto ana shida gani shemeji yako? Manake sio ofisini, sio mitaani, yaani saizi hayuko sawa. Sio yule Salim ambaye tumemzoea sisi, yaani amechange kabisa.
Yaani kama unataka kujua mambo ya familia yetu, unaweza kumuuliza yeye mwenyewe mhusika. Msubirie Akija kazini utamuuliza, lakini sio uniulize mimi. Kuna kingine?
Leo imeshakuwa siku mbaya hii. Ah, sawa. Katoto umepoa. Hivi hauna 5,000 hapo? 5,000. Make na view leo.
Hata haya una 5,000 hapo, 5,000 hapo. Kwa hapo mwanamume amesema ulipo hapo una 5,000.
Hata mwenyewe ulipo hapo unaweza kushangaa umekaa ghafla ukabana na kiu ya maji. Si utahitaji maji? Na mimi hivyo hivyo. Nahitaji 5,000 nikapiga kitu kimoja baridi kabisa. Hebu changamka basi.
Kwa hiyo ushoji hapa nikuja kumuomba Salimu 5,000. Si ndio? Au ushoji hapa wewe umekuja kutembelea watu kujulia hali au kufuata umbea? Yaani vovote wewe umejua kitu gani haswa katika hivyo vitatu?
Kwa hii familia mpo vibaya. Hata wewe upo vibaya.
Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipohitaji mwongozo.
Salim, hivi unajua jioni ni mbali. Pia hii baridi la asubuhi halihitaji ahadi, linahitaji joto la hapo kwa hapo. Kila ukipiga hatua kuelekea kazini, mimi huku unaniachia donda la upweke.
Ujue Saida, sauti yako inanichanganya na tena inanichanganya sana. Yaani unanifanya pale ofisini napaona kama gerezani, lakini hapa panahitaji uvumilivu tu. Yaani nakuomba nivumilie, niende nikamalize kazi za watu. Pia nivumilie niweze kuutenga muda vizuri, nisije kutengeneza migogoro na familia yangu. Mimi nahitaji kupata muda na wewe ili niweze kukupa haki yako inayostahili ukiwa umetulia.
Haki gani hiyo Salim? Unajua mimi nahitaji penzi lililokamilika, sihitaji penzi la kuiba kama mwizi wa kuku. Na pia unajua tangu nilivyoanza kukupenda najikuta hata chakula hakipandi, na kila ninaposikia harufu ya perfume yako huwa unanipa wakati mgumu sana. Na kuomba usinifanye watu wanihisi vibaya pale nitakapokuona na kukuvamia barabarani.
Najua wewe ni mkaidi, tena mkaidi sana, ila nakuomba kitu kimoja. Nakuomba nenda nyumbani. Mimi jioni nitakuja na nitakuletea zawadi na nitahakikisha nakuja kuuzima huo moto unaokusumbua. Au niamini?
Nakuamini mpenzi wangu, lakini nakuomba usinidanganye, maana moto ukizidi nitakuja kuzima pale pale kazini kwako, na kama unavyojua huwaga siogopi.
Haya basi, basi nenda mchumba wangu, sawa?
Giza la usiku linaongea, kilio cha roho hakijifichi. Mapenzi yangu yanapotea taratibu, hofu nayo inachoma kama sindano. Moyo mzito unalia, unalia, nina tamaa lakini sina njia. Niache nianguke, niache nipotee,
Ndugu yangu Ruta, na kuna jambo nahitaji tuzungumze sasa. Tuzungumze kwa utulivu. Maana tulishai kulizungumza ila hatukupata nafasi yenye utulivu kama huu. Sasa leo hapa nataka tuliongee kwa utulivu kabisa. Jambo lenyewe ni lile swala nililokuambia. Kile ulichokiona kwa macho yako. Ndugu yangu, naomba nifichie hii siri. Usiende kumwambia mke wangu. Tena hii siri uiweke mbali sana. Na mimi nilivyokuambia vile pale barabarani nahisi labda hukuniamini. Naomba nikuthibitishia kwamba pale kwenye zile asilimia tulizokubaliana, mchakata. Angalia namna ya kuzibalance balance hapa kwako zizidi nyingi, ili unitunzie siri yangu ndugu yangu, eh? Au unasemaje?
Usiwaze mimi na mimi mwanaume. Na mimi mbona kwa sababu ya mwanangu utanigea asilimia 25 tu. Na hisi ni sahihi. Au usemaje bwana?
Umesemaje hapo?
Asilimia 25 Salim. Itaka nikate 30 kwa sababu wewe mwanangu nikaona mambo yasiyo mengi, tukaona kama nakubana. So unajua umara wako mwenyewe. So hiyo mwenyewe umefanya mwenyewe umara wako.
Hivi Ruta, asilimia 25 wewe unazionaje? Hizi asilimia 25 kwako wewe unazionaje? Na ni bora umeishia hapa kwenye hizi 25, maana ungeenda huko kwenye 30 sijui ingekuwaje. Na sielewi umetumia kalkuleta ipi kwenye kuchakata hizi asilimia 25. Baba, iko hivi. Nenda kama.
Au sio? Oya, Salim, unaenda kuanza upya au sio?
Hivi Sara, hivi katoto ana tatizo gani? Yaani anasema kabisa afikiri kuwa na mimi kimahusiano. Ha? Alafu huenda akawa na matatizo yoyote ya kimwili. Naomba uniambie basi. Maana haiwezekani akawa na moyo mgumu kama jiwe. Kwa sababu nimejaribu kumshawishi kwa kila aina ya maneno, kwa kila kitu, hata vijisenti pia, kila amekataa. Sara, hebu niambie, katoto na shida gani?
Gumbwa, tatizo sio mwili wake, tatizo ni wewe. Gumbwa, haumjui rafiki yangu vizuri. Mimi ndo namjua Katoto. Katoto hana shobo kwa watu aina yako. Anaanzaje kumkabidhi moyo wake mikononi mwa mtu asiyejielewa kama wewe?
Sara, kwa hiyo umeanza kunitukana, si ndio? Ha? Yaani kwa sababu nimeweka mazoea na wewe kwa kukuomba jambo, basi umefika hatua mpaka unaanza kunizalilisha. Ha? Sara, sijapenda.
Watu mkiambia ukweli mnakasirika. Ukweli ndo dawa. Gumbwa, badilika. Wenda ukiacha kuwa mlevi atabadilisha mtazamo wake. Punguza basi hata kidogo tu uweze kujielewa.
Sasa pombe inahusikana nini hapo?
Njia za mawe, miguu yangu imechoka, ndoto zangu zimejaa vumbi.
Naingia ndani, nitakupigia.
Sauti zako bado zinanifuata, lakini upendo ni kivuli,
Oh,
hakishikiki. Nauliza, je, kuna mwisho?
Tembo ameshaanza kuiloga tena.
Umetoka wapi muda huu mke wangu?
He, yani hata sijapumzika, kimeshaanza kipindi cha maswali na majibu, kama vile tuko bungeni. Yaani mume wangu, ulipaswa kufanya kazi kwenye kitengo cha migration, maana maswali yako kama polisi wa mipakani. Hivi kwani hapa ni nyumbani kwangu ama serikalini?
Hey, Mungu nipe uvumilivu mimi.
Moreen, yani unanifanya nianze kuwa na tabia ambazo sijawahi kuwa nazo katika ukuaji wangu. Unanifanya nijione mgeni kwenye paa langu mimi mwenyewe kweli. Naomba nisikilize. Na kuomba mke wangu, acha hayo mambo unayoyafanya, maana yakija yakageuka utaniona mbaya.
Haya, kwa uzuri gani uliokuwa nao bwana wewe? Kwa wema upi ambao haswa ulionao wewe? Yaani ungetaka nikuone mwema bwana Salim, basi ungeleta nyaraka zote hapa nikaziona, uniambie mke wangu nyaraka hizi hapa, basi ningeona una mema yako. Lakini sina chochote ninachokiona kwako zaidi ya mabaya na matusi yaliyojaa ndani ya mdomo wako.
Nilikupa moyo wangu wote bila kipimo, nikawa kivuli chako kila ulipohitaji mwongozo. Lakini kwako nilikuwa kama si kitu. Mapenzi yangu kwako yakawa kama mzigo tu.